Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Tunaendelea darasa zetu, darasa kwa ajili ya mwezi huu mtukufu. Ikhwani, kwanza nataka nitoe maelezo kidogo. Mimi fani yangu ni uganga, wala sio shekhe na wala sio ustadhi. Mimi ni mganga tu wa jadi. Mimi najua wengi wenu mnotoa maoni mnafahamu, mmesoma, mnajua, ila tu mnanitia mie mtihani. Najua jina hili ndio linanichongea. Hili jina la kuitwa mimi mwalimu ndio linanichongea mpaka mnanipa mitihani kama hii, kunipeleka katika mambo ya dini niyachambue. Mashehe wapo, wasomi wapo. Leo naulizwa mimi mwalimu wa uganga maswala ya dini. Kwa vile mimi ni Muislamu na kwa vile ni mambo ya Mwenyezi Mungu, basi insha Allah maoni yenu haya tayafanyia kazi, tuwe sambamba kwenye darasa hii leo. Sasa hebu twende moja kwa moja katika yale maoni ambayo nyinyi mmenipa niweze kuyachambua. Sasa naomba ndugu zangu tuwe makini kwenye darasa hii. Ikhwani fillah, katika darasa yetu ya leo tukiwa tunaendelea na ibada ya kufunga, tukumbushane na tuzinduane juu ya lengo la kutakiwa sisi kufunga. Ndugu zangu, ukiangalia aya ambayo kupitia aya hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka na kutulazimisha sisi kufunga. Sasa kabla tujafika katika lengo, hebu tuipitie aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwaambia waumini wa dini hii ya Kiislamu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi waumini, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa kufunga waliopita kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Sasa ingia ndani ya aya, ukitafsiri aya hii unakuja kupata mambo matatu. Jambo la mwanzo, ya ayyuhalladhina amanu, hapa kuna imani. Na jambo la pili, kutiba alaikum siyamu, hapa kuna faradhi, la'allakum tattakun. Na jambo la tatu ndugu zangu, kuna ucha Mungu. Sasa ili tuweze kupata mafanikio mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tuwe na imani ya kweli. Imani ya kweli ndiyo itakusababisha wewe uweze kufuata faradhi, na ukifuata faradhi itakusababisha wewe uwe mcha Mungu, na utakapokuwa mcha Mungu utakuwa katika wale waja wema wa Mwenyezi Mungu, yani waja waliofudhu, waja waliofaulu. Sasa hapa Allah anazungumzia imani, anazungumzia faradhi, anazungumzia ucha Mungu katika aya hii. Sasa ndugu zangu, ngoja niwaambie, imani ya kweli lazima ikupeleke katika kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha na kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Kwa hiyo ndugu zangu, kuwa mcha Mungu lazima uzingatie imani ulionayo juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na imani ya kweli ndugu yangu ni ile imani itakikupeleka wewe kuyatenda yaliyo mema na kuyaacha yaliyo mabaya.
Hapo ndiyo utakuwa umeingia katika uchamungu, na imani ya kweli itakupeleka katika funga kikamilifu. Ukifikia daraja hiyo, utafikia daraja ya uchamungu. Na uchamungu, ndugu zangu, ndiyo malengo, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Hakuwaita Waislamu hapa, amewaita waumini. Inawezekana ukawa Muislamu lakini imani haijaingia katika moyo wako, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ya ayyuhalladhina amanu, akawaita waumini, na wala hakusema ya ayyuhalmuslimu. Unaweza ukawa Muislamu lakini imani, yani imani haijaingia ndani ya moyo wako, kwa sababu kila mmoja anaweza kuwa Muislamu lakini imani hana. Ndugu zangu, imani ndiyo jambo natakiwa liwe ndani ya moyo wako. Ndugu zangu, wako Waislamu wengi lakini waumini ni wachache sana. Kwa hiyo aya hii Mwenyezi Mungu anawaambia waumini kwa kusema, enyi waumini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa kufunga waliokuwa kabla yenu, ili muweze kuwa wacha Mungu. Ndiyo la'allakum tattakun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Ndugu zangu, unatakiwa upime mpaka leo tulipofikia hapa, lengo linaelekea kutimia. Ngoja nikufahamishe njia ya kupima kuona kama uko katika lengo sahihi. Unaipimaje takwa? Turudi kwa Saidina Ali karamallahu wajhi, yeye anatuelekeza kupima takwa. Saidina Ali anasema hakika takwa si vinginevyo, kwanza alkhawfu min aljalil, kuwa na hofu na Mungu. Na nafsi ya mcha Mungu basi huwa na hofu na Mungu. Hili ndiyo la kwanza. La pili, wal amalu bitanzil, na kufanya matendo kwa kupitia Qur'an. Mcha Mungu hafanyi jambo lolote lile mpaka aiulize Qur'an juu ya jambo hilo, hafanyi tu. Hilo la pili. Na ukiwa na hofu na Mungu utayaacha yaliyoyakataza, utafata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Na la tatu ambayo utalipata katika nafsi ya mcha Mungu, walkanaatu min alqalil, na kutosheka na kile kidogo alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na la nne, alistidadu min yaumi rahil, maisha ya yule ambaye mcha Mungu siku zote maisha yake kujiandaa na kifo, kwa maana siku ya safari. Ili ujipime kama una takwa, kwanza alkhawfu min aljalil, kumwogopa Mungu, kuwa na hofu ya kumwogopa Mungu. Sasa hebu tuziulize nafsi zetu, ndugu zangu, je, unafanya matendo kwa kuzingatia Al-Qur'ani? Je, unatosheka na kidogo unachokipata? Je, unajiandaa na kifo? Ndugu yangu, zingatia lengo hilo. Tujitahidi funga hizi tunazofunga, insha Allah zitufikishe kwenye lengo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.